Wahidi wanasema ahadi ni deni. Nitakuwa nawe kwa dakika 5 za habari moto moto kutoka pembe zote za nchi. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa vyuo vyote vitafunguliwa rasmi mwaka 2021. Katika kikao na washikadau katika sekta ya elimu, Waziri Magoha amesema kuwa vyuo vingi havipo tayari kwa ufunguzi mwezi Septemba kama alivyokuwa amedokeza hapo awali. Magoha sasa amesema ni lazima vyuo vyote vianze kutumia mfumo wa masomo mitandaoni pamoja na kufanya mitihani kwa njia ya mitandao. Hapo awali Magoha alikuwa ameviagizia vyuo vyote kuhakikisha kuwa na maji ya kutosha pamoja na viyeyuzi ili kuzuia msambao wa virusi vya korona. Vyuo vya Chuka na Kibabii vilikuwa miongoni mwa vile ambavyo vilikuwa vimeruhusiwa kufunguliwa mwezi Septemba.
With the COVID-19 protocols. The last TTC I went to was yesterday, and that was in Machakos. But I have been to many others, including Eregi, which was nowhere near being called ever going to be ready, and many others. But the long and short of it is that we have 1 month to go, and these institutions are definitely not ready. So we've presented this information to the stakeholders, and we have debated, and we have come to a unanimous consensus that it is fair and just to keep these institutions closed until January of 2021. Nevertheless, as far as the university sector is concerned, extremely good work is being done online. To this extent, some of them have already graduated, both in public and private sector. Tomorrow, Egerton is graduating virtually, and I will go there physically to be there in person to ensure that we encourage the others to continue in that manner.
Naam, tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba wabunge kutoka ukanda wa Pwani wanasema kura kuhusu pendekezo lake kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata siku ya Jumanne limeonyesha wale ambao ni maadui wa Pwani. Wakizungumza katika majengo ya bunge wakiongozwa na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya, wabunge hao wanasema mgao wa fedha za kaunti utabadilisha siasa za mkoa wa Pwani, huku wakiwataja maseneta wa Nyanza kama wasaliti. Isitoshe, wamesema kuwa huenda wakaunda chama cha Wapwani ambacho kitashughulikia maslahi ya Wapwani.
Side with the people. Secondly, the debate and subsequent vote on the Kang'ata amendment on the revenue sharing formula has exposed who our real friends are. It has exposed the ideological hypocrisy of our so-called political bedfellows. ODM senators from Luo Nyanza threw the coast under the bus and left us on the horns of despair. Thanks to our fellow marginalized brothers and sisters who survived the vote. Fellow Kenyans and members of the press, we take political notice of the party-guided and choreographed votes of Senator James Orengo, Senator Kajwang, Senator Dr. Ochillo Ayacko, and Senator Fred Outa, and wish to tell them that their selfish votes may be celebrated at their home because they were an attempt to save BBI and a few million shillings as benefits of handshake, but will have far-reaching political consequences and ramifications at the cost, and that their votes consequentially mean a divorce notice to the fraternity at the coast region. Any attempts at taking away money from the coast and other marginalized counties and taking it to areas that have continued to benefit from government support from independence will be resisted at all cost. This brutal attempt at reintroducing Sessional Paper number 10 of 1965 and to attempt to take away the constitutional and public finance management principles of equity will vehemently be thwarted by all means. Those days of mwenye nguvu mpishe have changed. Mwenye nguvu tutastedi naye na aliye juu tutamfuata huko huko juu. I can assure you that the current
Na bila shaka mtazamaji, taarifa umeipata, ndio utata ambao unazidi kushuhudiwa kuhusu mgao wa fedha kwenye kaunti. Tukiachana na hayo, gavana wa Siaya Cornel Rasanga anahojiwa na kamati ya Seneti kuhusu uhasibu wa fedha za umma kuhusu matumizi ya fedha mwaka 2017 mwaka 2018.
Number one, that the county entered into an intergovernmental agreement memorandum of understanding between the Ministry of Health and the county government. See the attached MOU. Number two, that the medical equipment were received and are being utilized in various health facilities in the county. Again, see the inventory attached. And number three, that the county is yet to receive the cost of leased medical equipment and therefore cannot ascertain the values thereof. Thank you. You can see Annex 14, Roman 2 for that information.
Auditor General.
Chair, this paragraph is considered resolved as per the evidence we received on 28 July 2020.
Senator Cherargei.
Thank you, Chair. I think my position on this medical leasing equipment has been an outright rip-off of the counties, and I want to inform your governor and your team that the Senate has formed an ad hoc committee to look into this feud. My question is that, Governor, you can help us because, as Senator Ochillo Ayacko has said,
Na bila shaka mtazamaji, taarifa umeipata, na taarifa hiyo ni mojawapo ya taarifa ambazo tunazidi kufukuzia katika chumba chetu cha habari. Imekuwa ni awamu ya pili ya kipindi cha Matukio Mtambuko. Kwa habari nyinginezo ni itakapo timu mwendo wa saa 7 kamili, ambapo utakuwa unapeperushiwa habari kwa lugha ya King'eng'e. Kwa taarifa zaidi na kwa mapana na marefu zaidi ni itakapo timu mwendo wa saa 1 na saa 3 mtawalia. Endelea kutazama TV47. Hapa ni chumbani nyumbani kwa wanahabari waliobobea katika upeperushaji wa matangazo katika kaunti zote 47. Kufikia hapo sina la ziada na kutakia mchana mwema. Shukrani za dhati.